Kwenu kama wakandarasi, la msingi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza mradi huu kwa viwango tulivyokubaliana, lakini viwango ambavyo tutakubaliana na mshauri elekezi, na tutamaliza kwa muda ambao tumekubaliana. Mkifanya hivyo, maana yake mnatengeneza mazingira ya kupata kazi nyingine katika Wizara ya Kilimo, lakini mnatengeneza mazingira ya kupata kazi nyingine katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rais wa Zanzibar yuko very open, yuko transparent katika hili. Ukiharibu anakubana ndani ya miaka yake ya uongozi usipate kazi nyingine, na wako ambao wameshafanyiwa hivyo, walipewa kazi hawakufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Zanzibar imekuwa ni ndoto. Sasa kwa awamu tunayokwenda nayo ambayo ina miradi mingi, naamini mtakuwa tayari kupata miradi mingine serikalini, na hivyo kazi hii sasa itakuwa ndio kioo chenu, ndio dira yenu, lakini ndio reference yenu, kwamba miongoni mwa reference ambazo mmefanya huko, bila shaka mpaka mmepewa kazi, watu wamefanya due diligence, wamekufuatilieni mpaka wameona kwamba mnaweza. Kwa hiyo tunategemea kwamba kweli mnaweza na mtakwenda kutekeleza mradi huu, kazi hii kama ambavyo tumekubaliana. Hatutegemei kuja kurudi sasa kuanza kugombana, kuvutana na mambo mengine kama hayo.
Na kawaida mkifanya kazi nzuri, unaweza ukaomba kazi nyingine sehemu nyingine ukapeleka hii mikataba, sio inapokuwa wale wakatuuliza sisi, huyu mlifanya naye kazi mnaonaje? Sisi tukasema huyu yuko vizuri, patie tu kazi. Lakini ukiharibu, sisi tutasema ukweli kwamba sisi wenyewe huku vibarua vyetu vilikuwa hatarini. Maana mwisho wa siku ukiharibu wewe, jambo la mwanzo linarudi kwetu sisi. Mmemtoa wapi huyu? Mheshimiwa Waziri amesema sisi ni wasimamizi, lakini sisi ndio tutakuwa masuala namba moja, na sisi tutamuuliza katibu mkuu, na yeye atarudi kwenye watu wa procurement. Lakini mwisho wa siku likiharibika, wahukumiwa namba moja ni waziri na naibu waziri pamoja na katibu mkuu na naibu katibu mkuu, kwa sababu wao ndio wateule wa rais.
Kwa majina naitwa Masha James Bukumbi, natokea kampuni ya Bluemark Real Estate. Nimefurahi kwa siku ya leo kwa sababu nimepata mkataba wa kufanya kazi. Napenda tu kutoa ahadi, nitafanya kazi kwa nguvu zote, kwa uaminifu, kwa juhudi kubwa na kwa ubora, kuhakikisha naaminika kuweza kuendelea kupata kazi nyingine.